Sina uhakika sana jina lake ni Ndemla litokanalo na ukoo wao ama ni jina la utani kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine waliokwisha kuvuma hapa nchini. Lakini wataalamu wa majina wamesema kuwa siku zote jina linalovuma ni la ukoo au la utani. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita nickname. Ndiyo ilivyokuwa kwa kijana Saidi Hamis Juma, lakini jina lake maarufu ni Ndemla. Wengi wao wanajua Ndemla aliibuliwa na Simba B, ila haiko hivyo. Kiungo huyo amezaliwa Machi 11 mwaka 1996 Kinondoni, Dar es Salaam. Aliibuliwa na timu ya soka Rangers ya Kinondoni na baadaye akaendelea na Messina ya Magomeni Kota. Ndemla hakudumu sana Messina, akaiama na kujiunga na timu ya Red Cross ya Mburahati. Kwa wale wasiomfahamu kabisa, hasa wanaoanza penda habari za soka, kwamba leo tunamzungumzia aliyekuwa kiungo mkabaji wa Simba Sport Club ama Wekundu wa Msimbazi, ambaye kwa sasa anatumikia klabu ya JKT Tanzania. Mafanikio yake ya mchezo wa soka yalianza kuonekana kwenye klabu ya Simba, hasa kwa uwezo wake wa kulidhibiti dimba la kati na kupiga mashuti ya mbali. Ndemla alipewa baraka zote na uongozi wake wa klabu ya Simba kwenda kufanya majaribio. Ndemla alianza majaribio yake katika timu ya AFC Eskilstuna iliyoko katika ligi kuu ya Eskilstuna, ambayo Mtanzania Thomas Ulimwengu alikuwa anakiwasha kwa kipindi hiko. Timu hiyo ilianza kumhitaji Ndemla mwaka 2010, ila klabu ya Simba haikuwa tayari kumruhusu aondoke, na hasa kilichompelekea kumzuia asiondoke ni kuisaidia Simba kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara Vodacom. Watanzania wengi macho yao yalikuwa kwako Ndemla, na uongozi wa Simba dua nyingi zilikuwa kwako, na kama vilabu hivyo viwili vingeafikiana, basi Ndemla angekuwa katika orodha ya Watanzania wanaocheza soka la kulipwa nje ya mipaka yetu. Kwa sasa kuna idadi kubwa ya Watanzania wanaocheza soka hilo la kulipwa wakiongozwa na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta anayechezea katika klabu ya PAOK nchini Ugiriki. Kitu kilichowavutia Eskilstuna hadi kutaka kumsaini Ndemla ni jinsi anavyoweza kubadili mchezo. Kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kupiga mashuti makali, pia anaweza kukaba, wakati mwingine anaweza kusaidia kufunga na kutoa pasi za mwisho. Ndemla anakumbuka daima, hasa pale alipoingia kuchukua nafasi ya Abdulrahim Mahmud wakati Simba ilikuwa nyuma ya mabao matatu dhidi ya mtani wao Yanga. Mchezo huo ulikuwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara msimu mwaka 2013-2014. Ndemla, jina lako litaandikwa kwa wino mwekundu katika orodha ya viungo bora Tanzania, likiwemo na jina la Haruna Moshi Bobani Fuso. Makala hii imeandaliwa na Jobison Paulo na ikisimuliwa nami Silas Emmanuel.